Karibu ndani ya Mpenja TV tuyazungumze mambo mengi ya kimichezo. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Mpenja TV tunapewa nguvu na KF Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Na kwenda kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Tabora United, Christina Mwagala, aweze kutuambia maendeleo ya timu yao yakoje, lakini pia baadhi ya mabadiliko ambayo wameyafanya katika benchi lao la ufundi. Tumeona wameshamwaga kocha mkuu, lakini tayari wameshatambulisha kocha mwingine. Aweze kutujuza hapa benchi la ufundi itakuwaje, lakini pia na maendeleo yao kwa maana ya mwenendo wa timu, namna ambavyo mambo yanakwenda. Christina Mwagala, uko njema?
Niko njema, habari ya somo? Leo kilu cha ngapi leo mama?
Salama, tuko vizuri. Kwangu mimi 11, sijui kwa wengine.
11.
Asante sana.
Naona saumu imekupenda.
Umenipenda? Na nawiri?
Yaani una nawiri, uko vizuri mpenzi, huna yani kama vile haufungi mama.
Sina harara chunusi.
Chochote mama, nahisi unatafuta ngozi kama ya Christina Mwagala.
Ni kweli una ngozi nzuri sana mashallah. Kumbe unajijua eh?
Sasa wewe hujawahi kunisifia na kwa nini sijui? Najua kabisa na ngozi nzuri kama ya Jenny Kishai.
Umenizidi bwana. Sawa Mwagala, imekuwa muda kidogo hatujaonana. Mara mwisho tulikuja kuzungumza hapa msimamo, ukaniambia kwamba maandalizi yenu mnajipangaje kwa sababu ilikuwa ligi ndio ilikuwa inaelekea kusimama. Lakini sasa hivi naona siku kidogo zimepita, tumeona mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Hebu tujuze kupitia sasa Mpenja TV na mtazamaji wetu aweze kufahamu.
Ni kweli hapo jana tulifanya vitu vikubwa viwili. Jambo la kwanza lilikuwa ni kufikia makubaliano ya pande zote mbili na aliyekuwa kocha mkuu Goran Copnovic ambaye alijiunga na Tabora United Agosti mwaka jana kama kocha mkuu, ambapo mkataba wake sasa ulikuwa unakwenda kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Lakini kabla hatujamaliza msimu, kulingana sasa na hali ya timu jinsi ilivyo, hatukuwa na matokeo ambayo yanaridhisha, na hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi tuko nafasi ya 13. Na kimsingi tulikuwa tumeshacheza mechi 21 na pointi 21. Kwa timu kama Tabora, uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya kwa wachezaji na miundombinu ya kila kitu ambayo inawezesha timu iweze kupata matokeo, hatukustahili kuwa katika nafasi ambayo tupo hivi sasa. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba sasa kabla jogoo hajawika tunapaswa kufanya makubaliano na kocha ili kuweza kuvunja mkataba naye na kuweza kuleta kocha mwingine. Kwa hiyo ilituchukua takriban wiki moja kabla ya jana kwenda kutimiza yale makubaliano, na wakati huo tulikuwa tukifanya vitu viwili in one same time, kwamba wakati tunafanya mazungumzo ya kuvunja mkataba na kocha, ndio tulikuwa tukifanya mazungumzo ama kutafuta kocha gani ambaye anaweza akaja kufanya replacement ya nafasi ya kocha Goran. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo jana tukawa tumeshakubaliana na kocha Goran kwa maana ya vile vipengele tulivyokuwa tumeviainisha kwenye mkataba wetu kuvifikia sasa kukamilisha, na hivyo kumpa nafasi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine. Wakati huo na sisi kama klabu kumpa nafasi sasa kocha mpya aweze kuendelea kutrain timu kwa wiki hizi mbili kama sio tatu, wakati tukipisha kalenda ya FIFA ambayo ligi imesimama kwa hivi sasa.
Sawa. Mwagala, kuna wengi ambao walikuwa wanajiuliza baada tu ya kuona kwamba mmemwaga kocha na baadaye kuja kutambulisha kocha mwingine. Watu wakanajiuliza mbona kama imekuwa ni ghafla sana.
Hii haikuwa ghafla, kama ambavyo nimesema kwamba kocha tuliyemtambulisha Denis Laurence, raia wa Ufaransa ambaye ana umri wa miaka 66. Ni kocha ambaye alishakuja hapa Dar es Salaam, kuja hapa takriban siku 4 kama sio 5 zilizopita. Kwa hiyo alikuwa hapa wakati akisubiria si tukimalizana na kocha Goran. Kwa hiyo baada ya kumalizana jana kocha Goran, kwa hiyo walikuwa walipishana airport. Kwa hiyo wakati kocha Goran yule kocha Dennis anashuka airport, Goran na yeye alikuwa na airport kwa ajili ya kuondoka, kurudi, kupanga ratiba kuja hapa Dar es Salaam ili aweze kupanga utaratibu wa kurudi kwao.
Huyu anaenda, yule anaondoka. Yule anaingia.
Kwa maana hiyo sasa ndio maana uliona kwamba after few times tukaenda kumtambulisha kocha, na tulifikia uamuzi ni makocha, kocha Dennis ni kocha ambaye ana CV kubwa, Ameshawahi kufundisha AS Vita Club kwa mafanikio makubwa. Sasa ni kocha ambaye amepita kwenye vilabu vikubwa kwa mafanikio makubwa. Wakati tunamhitaji kocha Dennis, lakini pia wakati huo tukifanya research ni kocha gani ambaye anaweza akaja akarecover hii nafasi na kufikia malengo ambayo sisi klabu tunahitaji, kwa sababu uwezo wa wachezaji tuliokuwa nao na miundombinu ambayo ya klabu tuliyoiweka, Tabora United kwa hii michezo 9 tunakwenda kufanya vizuri sana kupitia kocha huyu Dennis. Sasa ndio maana tukaona kwamba huyu wakati anaondoka na tupo kwenye mapumziko, Dennis aende Tabora ili leo hii sasa ameanza kazi rasmi ya kukinoa kikosi, kwa sababu
Tayari ameshaanza kazi.
hatuna muda, tuna muda mchache. Tarehe 4 leo tunavyozungumza ni tarehe 22. Tarehe 4 ya mwezi wa 4 tuna mechi ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Singida Fountain Gate, CCM Kirumba Mwanza. Tarehe 14 ya mwezi wa 4 tunakwenda kucheza mechi ya ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara mzunguko wa 22. Sasa hatukuhitaji tupoteze muda, ndio maana tukaona kwamba jana tumemtambulisha kocha, tumemuaga kocha Goran saa 10 na saa 12 kasoro tukaenda kumtambulisha kocha Dennis. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mabadiliko haya ya benchi letu la ufundi ambayo tumeyafanya yataenda kutupa matokeo chanya kama ambavyo klabu tunatamani. Sisi tulitumia nguvu kubwa sana, muda mwingi sana mkoa wa Tabora kuwa na timu ya ligi kuu, kwa maana ya matokeo ambayo tulikuwa tunayapata na namna ambavyo tulivyokuwa tunakwenda na mechi zimebakia chache, hatuko radhi kuiona Tabora United inakwenda kurudi championship, hali ya kuwa watu walitumia gharama kubwa kuhakikisha kwamba timu inabaki inapanda ligi kuu. Kwa hiyo kabla hatujafika huko, ndio maana tukasema kwamba kabla jogoo hajawika lazima tufanye maamuzi magumu ya kuachana na kocha Goran, lakini pia kumkaribisha kocha Dennis aweze kukinoa kikosi, tufike katika ile nafasi ambayo tunahitaji kama klabu tufikie sasa. Baada ya kumaliza, maana yake mkataba wake unalenga kuwa na sisi katika mechi hizi zilizobakia. Baada ya hapo tunakwenda sasa kuingia mezani kwa awamu nyingine ya kuangalia msimu wa 24-25 tunaendaje na malengo ambayo tunatakiwa kumpa. Lakini kwa sasa hatutaki kumpa malengo mengi kwa sababu usajili hajafanya yeye. Lakini pia amekuja wakati tumebakiza michezo 9. Mechi 9 hawezi kumwambia kwamba kocha tunataka ubingwa, sio kweli. Lakini katika nafasi ya michuano ya kombe la Azam Sports tumemwambia kwamba tunahitaji tufike katika hatua kubwa. Hatutaki tu wasindikizaji katika hii michuano. Ndio.
Kwa maana hiyo sasa hivi mna mkataba ule wa awali, kwa maana wa muda mfupi ili amalize mechi 9.
Yes, tunaona yes, kwamba amalize kwanza hizi mechi 9 na hii michezo ya michuano ya kombe la Azam Sports. Tutakapomaliza msimu sasa tutakwenda kukaa tena mezani kwa awamu nyingine ya kuangalia sasa msimu wa 2024-25 kocha tunakwendaje, unataka kusajili kina nani, tutakuwa na approach ya namna gani kwenye ligi yetu, tunataka tumalizeje kwenye msimu. Umeelewa eh? Tuna kombe la Azam Sports pia tunataka tuliendee vipi. Kwa hiyo ni baada ya mechi hizi tulizo nazo kwa sasa kwenda kuzimaliza.
Sawa, wengi wamechukulia kwamba kwa nini imebaki michezo 9, wasingevumilia pengine mpaka msimu unakwisha ndio waje wakae tena, wakae chini na kocha waweze kuzungumza ili kama hata mabadiliko yanafanyika yanafanyika kwa wakati huo. Lakini kama vile ambavyo umetoa sababu zako. Yes, ndio.
Ushawahi kuumwa? Umewahi kuumwa eh? Unapokwenda hospitali, daktari anakupima na kuambia una malaria kali. Anakupa labda artemether. Anakuchoma sindano. Anaona artemether haija function. Si lazima kubadilishia dozi nyingine, kwa sababu anahitaji uhai wako uendelee kuwepo. Japokuwa hapa tunakuwa tunapigana na vitu vitu, tunapigana na Mungu, tunapigana na sisi binadamu, wataalamu wa afya, si ndio? The same hata Tabora. Tulimleta kocha Goran kwa ajili ya kutufikisha katika nchi ya ahadi. Na Goran sio kwamba ni kocha mbaya, ni kocha mzuri. Sawa eh? Sio kocha mbaya, ni kocha mzuri na ana uwezo mkubwa. Isipokuwa tu upepo wa matokeo umemkataa. Kwa sababu kwenye mpira unaweza ukawa na kila kitu lakini matokeo ukakosa. Sasa kwa sababu matokeo unaweza ukayakosa, ndio maana tunasema kwamba Goran sio kocha mbaya, ni kocha mzuri na ana uwezo mkubwa sana.
Lakini sasa upepo ndio ulimkataa. Sasa hatukuhitaji tuendelee na upepo wa Goran ambao ulikuwa umemkataa. Lazima tujaribishe katika sehemu nyingine. Na ndio maana tukaona kwamba it is better tukaachana naye ili tukamleta kocha Dennis aweze kuangalia kwamba tunakwenda kufanya nini sasa katika hii michezo 9 iliyobakia. Ndio.
Sawa. Bila shaka kuna kitu ambacho mmekiona kwa kocha Dennis mpaka mnasema kwamba na kujiaminisha kwamba huyu anakwenda kutuvusha, pengine tukafanya vizuri ama tukaendelea kubaki katika ligi kuu ya NBC. Ni nini ambacho mmekiona kwake yeye ambao mlikuwa mnataka kigezo cha kocha kama yeye?
Tumeona vitu vingi. Cha kwanza, ana experience katika ligi yetu ya bara la Afrika. Timu ambazo ametoka kufundisha ni timu ambazo zina uwezo mkubwa na ameweza kufanya kazi kwa mafanikio makubwa. Na ukija kuangalia Tabora United, Tabora United ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, wakubwa, wenye CV kubwa, wachezaji ambao wanaweza kucheza timu yoyote. Timu ya Tabora United leo hii unaweza kuna wachezaji 5 mpaka 6 mpaka 9 wanaingia kwenye vikosi vya Simba na Yanga, wanaanza.
Kuna?
Yaani timu ya Tabora United, wachezaji wetu kati ya wachezaji wote tukisema kwamba kwa sababu mechi uwanjani tunahitaji wachezaji 11. The rest wanakuwa ni backup. Katika wale 11 kikosi kinachoanza kwenye kikosi cha Yanga ama cha Simba, wachezaji 9 wa Tabora United wanaanza.
Kwa hiyo wawili tu ndio wanatoka hiyo Simba na Yanga.
Wawili tu ndio wanaweza wakatoka. Yaani wawili ndio tena hiyo sasa ni kwa ile kupendelea kwamba sasa sio wachezaji wote wa Tabora ndio wakaonekana ndio wachezaji wa Simba ama wachezaji wa Yanga. Si unanielewa?
Sasa hapo ni kipa na nani?
Kwa maana hiyo, yani ndio nimekuambia kwamba hivi, yani wachezaji wa Tabora United, kikosi cha kwanza cha Simba na Yanga, wachezaji kati ya 9 ama 8 wanaanza kwenye hizi timu zenye hao wachezaji ambao wanaita wao ni mapro, si wachezaji wa namna gani, wanaanza. Sasa kwa scenario hiyo, uwe na wachezaji wenye profile za namna hiyo, na hata wale wachezaji ukiwapanga kwenye mechi zao za kimataifa za kesho kutwa wanazokwenda kucheza,
Kwamba Yanga na Mamelodi, Simba na Al Ahly.
Yanga na Mamelodi, Simba na Al Ahly wanaanza kwenye kikosi chao cha kwanza na wanatoa matokeo chanya. Si mnanielewa? Sasa ndio maana tukasema kwamba profile za wachezaji wetu ni kubwa, lakini mwalimu tulikuwa naye ameshindwa kutuofa kikubwa ambacho tulikuwa tunakihitaji. So far tunahitaji tumlete kocha ambaye atakuwa na profile kubwa, itakwenda kulinki na wachezaji tuliokuwa nao na mwisho wa siku tukapate matokeo. That is ambacho kitu tumekifanya si Tabora. Kwa hiyo my dear, na kwanza mimi nilipokea kocha. Nilipofika pale kwa kocha nikamwambiaje kocha, ngoja nikuonyeshe msimamo.
Au ulimuonyesha msimamo kocha Dennis
Yes, nikamwambia kocha Dennis, si tunaingia umekuja tubakiza mechi 9. Kwenye hizi mechi 9 kuna timu iliwahi kutufunga magoli 4. Kocha mimi hayo magoli mimi kocha mpaka leo naumia, Simba walitufunga fungaje?
ambao ni Simba.
Kocha akasema unasema nipo kwenye msimamo. Nikamwambia kwenye huu msimamo Simba iko nafasi ya 3. Lakini kocha huwezi amini, Simba alitufunga magoli 4. Akaniambia madam, cool down. Cool down.
Hapo ni kinge kilikuwa kinazungumzwa hapo.
Hapo mimi ni Kiingereza na Kifaransa. Kiingereza na Kifaransa.
Sasa mlikuwa mnaelewana vipi? Au yeye anaelewa vyote?
Hapana, nililetewa nani mkalimani wa kuwa ananitafsiria. Mimi nikiongea yeye anatafsiri, anamtafsiria kocha. Kocha akizungumza mkalimani anatafsiri, ananiambia mimi.
Kwa hiyo na mkalimani alikuwa hajui Kiswahili, unaongea naye kwa Kiingereza sasa.
Yani mkalimani alikuwa hajui Kiswahili. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa najua Kiingereza na Kiswahili. Mkalimani Kiingereza Kiswahili alikuwa hajui. Kwa hiyo sasa ikabidi tuanze kuongea ngeli kwa ngeli. Kwa hiyo mimi naongea Kiingereza na yule mkalimani. Mkalimani ana translate kwa kocha kwa Kifaransa. Kwa hiyo nikamwambia kocha, unaona Simba sisi alitufunga. Mimi nikwambie hivi, nimeishtaki Simba kwa kocha Dennis. Akaniambia madam, cool down. Nikamwambia Yanga tulicheza naye Dodoma, alitufunga kwa shida sana, tulipambana. Akasema madam, don't worry. Don't worry. Umenielewa eh? Hiyo sasa don't worry translate wewe sasa kwa Kifaransa itakuwa ni ameongeaje. Lakini yule alivyonitafsiria mimi akaniambia madam, kwa kuhusu mechi kuhusu Simba kutufunga goli 4. Akaniambia madam, cool down. Kuhusu Yanga sisi yeye Yanga katufunga tena kwa shida. Akaniambia madam, don't worry. Kwa hiyo mmeshamalizana? Nikamwambia hatujamalizana nao. Hawa wawili tuna mechi. Nikamwambia kocha, kauli mbiu ya hizi mechi Tabora United hatufungu tena mpaka msimu unaisha. Akaniambia exactly. Tunakwenda kupambania mechi zetu 9. Japokuwa ni ngumu, lakini tunakwenda kupambana tupate matokeo mazuri kama klabu tumalize. Nikamwambia kocha, unaona tupo kwenye msimamo nafasi ya 13. Akasema haina shida. Nikamwambia lakini kocha, mechi hizi zote ni ngumu. Kocha hizi ujue nimeshashtaki kabisa kwa kocha. Kwa hiyo kocha wakati nazungumza naye kwa uchungu.
Sasa unazungumza naye kwa uchungu
Kwa hiyo mimi wakati namshtakia kocha kila kitu. Kwa hiyo hivi sasa kocha anapofundisha, anajinamwambia kocha, tuna mechi na JKT Tanzania. Nikamwambia kocha, kwenye msimamo JKT Tanzania yuko nafasi ya 15. Akasema aya. Nikamwambia tuna mechi na Mtibwa, yuko nafasi ya 16. Akasema Mungu wangu, my God. Sasa hapo yani kwamba tafsiri hiyo sasa ni Kifaransa kwa Kiingereza.
kwamba kawashusha
Nikamwambia kocha, hatujacheza na Mashujaa, hatujacheza na Kagera, tunacheza na Geita, tunacheza na Namungo, tunamaliza naye ligi. Tuna mechi na Yanga na Simba, tuna mechi na Ihefu. Akaniambia just wait, tunakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kocha Denis Laurence, raia wa Ufaransa, amekuja Tabora United kufanya kazi. Amekuja Tabora United kuwadhihirishia umma wa Tanzania kwamba tumekuwa na matokeo yasiyoridhisha, sio kwa sababu hatuna wachezaji wazuri na sio kwa sababu labda uongozi hautimizi majukumu. Uongozi unatimiza majukumu, tuna wachezaji wazuri, lakini Goran hakuendana na upepo wa Tabora, upepo wa matokeo. Ndiyo maana nasema kwamba kauli mbiu ya michezo yetu 9 tunayokwenda nayo, Tabora United hatufungwi tena mpaka msimu unaisha.
Msimu unaisha, ndicho ambacho amekizungumza hapa Christina Mwagala. Sasa Christina, kwenye benchi kama kuna vile tumeshuhudia mabadiliko hayo ambayo umeyazungumzia hapo, bila shaka kuna viongozi wengine ama wasaidizi wa kocha Dennis tutawashuhudia.
Kocha Dennis, tumefanya mabadiliko katika maeneo mawili. Tumefanya mabadiliko katika eneo la kocha mkuu na kocha msaidizi. Kocha msaidizi atakuwa Masudi Juma. Ni kocha ambaye ana experience na ligi ya Tanzania. Na ni kwa nini tumemleta Masudi Juma? Masudi Juma ana experience na ligi yetu ya Tanzania. Lakini pia Masudi Juma anafahamu vizuri Kifaransa kwa ajili ya kusaidia lugha, kwa sababu kocha Dennis hazungumzi Kiingereza wala Kiswahili. Hajui Kiingereza wala Kiswahili. Yeye anajua Kifaransa peke yake. Masudi Juma anajua Kifaransa, anajua Kiingereza, anajua Kiswahili. Anajua na Kiburundi cha kwa sababu ni raia wa Burundi. Raia wa Rwanda, Burundi, yes. Umeelewa eh? Kwa hiyo na Kiburundi anakijua. Sasa tukaamua kumleta kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano kati ya wachezaji na kocha, kati ya kocha na uongozi. Ndio tafsiri yake. Lakini pia kwenda kusukuma hili gurudumu. Tulikuwa na kocha ambaye ni Henry Mkano aliyekuwa akisaidiana na kocha Goran Copnovic. Kwa hiyo na yeye bado ataendelea kusaidia kwenye timu kwa ajili ya kusaidiana, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika hii michezo. Kwa hiyo mabadiliko yaliyofanyika ni katika nafasi mbili, kocha mkuu na kocha msaidizi, kocha wa viungo, wa makipa, meneja na watu wengine wa kwenye bench watabaki vile vile. Isipokuwa nafasi ya kocha mkuu na kocha msaidizi ndo kumekuwa na mabadiliko ya watu hao wawili.
Christina, kwa nini imekuwa ni mapema sana kumwamini kocha Dennis? Kama ambavyo alikuja kocha Goran mlimpokea, mkawa mna imani kubwa naye yeye, lakini mwisho wa siku ameishia katika michezo 21 mmemuaga.
Hapa hatuchezi biko wala hatuchezi upatu. Hapa tunamaanisha. Kwa hiyo kumwamini kocha Dennis pamoja na kocha Masudi Juma ni kwa sababu ya experience waliokuwa nayo. Haimaanishi kwamba waliokuwepo hawana experience. Wanayo. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunahitaji matokeo makubwa, ni lazima tufanye maamuzi magumu. Sawa eh? Ni lazima ufanye maamuzi magumu kwa maslahi ya taasisi. Ndio maana hata tulivyomwambia kocha Goran kwamba tunahitaji kusitisha mkataba naye, tulimwambia kwamba tunasitisha mkataba kwa maslahi yako pamoja na klabu.
Huwezi kuwa kocha mkubwa alafu tukaishi na wewe hapa, mwisho wa siku timu ikaenda kucheza play-off ama ikashuka. Kwa hiyo kuingia makubaliano haya tayari anakwenda kukupa heshima wewe pamoja na klabu. Na sisi hebu tuangalie changamoto nyingine kwa mtu mwingine ambaye tutakuwa naye katika michezo hii 9, lakini pia kwenye michuano ya kombe la Azam Sports.
Sawa, bila shaka wana Tabora wamepokea vizuri makocha hao. Kama una lolote ambalo unatamani pia kuzungumza nao ni lipi? Kwa sababu wengine huenda wameanza kukata tamaa, wanasema sasa itakuwaje Tabora tena?
Tunasema kwamba haishi mpaka ishe. Hatuna sababu ya kukata tamaa. Na squad ambayo tumeiweka kwenye benchi ni ya kisasa. Na ndio maana mimi nilikuwa wa kwanza kumshtakia kocha. Mechi zetu ni hizi, ni hizi, ni hizi. Timu tunazokutana nazo zote ni ngumu. Zote zinahitaji matokeo. Lakini sisi tunahitaji matokeo za. Yaani ni sawa sawa na Israeli, kila mmoja anapigania roho yake. Kwa sababu hii ni duru ya la salama. Ukiangalia kwenye msimamo nafasi aliyokuwepo JKT Tanzania ambaye tunakwenda kucheza naye tarehe 14, unaweza ukaona sasa ugumu wa hiyo mechi inavyokuwa. Ukiangalia mechi tutakayokwenda kukutana na Geita na Tabora, Ali Hassan Mwinyi na nafasi aliyokuwepo, nadhani unaweza ukaona kwamba Tabora United tuna visiki vya namna gani. Kwa sababu JKT hataki kushuka. Ukija kwa Kagera ana pointi zake 24. Na yeye hataki, na 24 sio pointi nyingi. Ni pointi chache kulingana na nafasi ambazo tupo. Tunapishana nafasi ndogo ndogo sana. Ukishinda mechi moja, mechi mbili unaruka juu. Hauwezi kufika nafasi ya kwanza, ya pili na tatu, lakini kuanzia ya nne na kushuka chini nafasi bado ni halali yetu. Kwa maana hiyo, wana Tabora tusiwe na wasiwasi. Tumefanya usajili mzuri wa benchi la ufundi, utakwenda kufanya kazi na kutimiza majukumu ipasavyo kabisa. Na mimi naamini Masudi Juma na Dennis ni makocha ambao wana uwezo mkubwa, watakwenda kututoa hapa tulipo na tutamaliza vizuri. Na hizi timu mbili hizi, mimi nasema hivi, Simba na Yanga nawaacha kwanza kwenye mechi zenu za kimataifa, na nawatakia kila laheri, mkafanye vizuri mfike nusu finali. Lakini tutakuja kukutana. Mimi sijaridhishwa Simba kutufunga goli 4. Safari hii lazima kisasi kilipwe. Sikuridhishwa na Yanga kutufunga hata kama walitufunga goli 1, hata kama walipata ushindi kwa mbinde. Lakini this time lazima alitapike lile goli 1. Haijalishi yeye ni nani, amecheza klabu bingwa, amefanya nini, huko sisi hatujui. Najua huku ligi kuu huku tutakutana vizuri na hasira zangu zote zitaisha.
Umeweza kumsikia vizuri kabisa Christina Mwagala, yani kwamba kama amekula yamini hivi anakuambia kwamba hajaridhishwa kupigwa goli 4 na Simba Sports Club, lakini pia kupigwa goli 1 na Yanga Sports Club. Anaamini watakwenda kulipa kisasi. Lakini mimi nimependa hapo kwenye umalizaji wake, amezitakia kila la heri Simba na Yanga katika michezo yao ya Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya robo finali ikiwa ni mkondo wa kwanza. Simba ana mchezo dhidi ya Al Ahly tarehe 29 mwezi huu wa 3 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 usiku. Lakini kwa upande kwa wananchi, Yanga Sports Club watakuwa na mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika Kusini tarehe 30 ya mwezi huu wa 3 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ni saa 3 za usiku. Amezungumza vizuri hapo mwenendo, lakini pia kwa namna ambavyo wameweza kubadilisha benchi la ufundi na imani imekuwa ni kubwa sana kwa kocha Dennis ambaye wamemtambulisha hapo jana. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Mpenja TV, kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Kumbuka ni Oyster Bay hiyo. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.